Nalo Uhuru moves to stop NASA fallout. Ati sasa Rais Uhuru Kenyatta ameamua kuingilia kati kusaidia hawa wananasa, jamani, hii ndoa isivunjike kabisa kabisa. Mengi yamesemwa, mengi yamezungumziwa. Hata hiyo jana baba alizungumza alipozungumza nasi kwenye JamboKenya kuhusu ndoa hii ya NASA. Lakini sasa katika gazeti la Daily Nation ukurasa wa 5 unaelezewa kwamba ati Rais Uhuru Kenyatta ameamua kuingilia kati, awe ndo mwokozi, ndoa isipate talaka. Ataweza? Jisomee ukurasa wa 5. Taarifa zingine katika gazeti hili bado ni taarifa za kisiasa na zinapatikana katika ukurasa wa 4 kumhusu naibu rais William Ruto. Unaambiwa kwamba naye sasa anazidi kuweka mikakati yake na mbinu ya kuweza kukabiliana na system, quote and quote. Ruto's new strategy to beat the system. Kuna system ambayo huenda ikamshinda ama ikamzuia Ruto kuingia Ikulu. Sasa unaambiwa katika mikakati yake ya kisiasa na kampeni zake anajipanga panga, na kikubwa pia anachokifanya ni kuhakikisha anaweka mikakati ya kukabiliana na system, quote and quote. Katika gazeti hili taarifa zingine, msikilizaji, ni kumhusu mwanadada wetu tu ambaye bado tunamzungumzia Caroline Kangogo, na kinachojitokeza ni familia yake inamlilia na kumwomba aweze kujisalimisha kwa kituo cha polisi kilicho karibu naye. Wazazi wameamua kujitwika mzigo huu kuzungumza na mwanao, wanamuongelesha na kumuita kumwambia, Mama Caroline Kangogo, pale ambapo ulipo jisalimishe, jitokeze, sisi ni wazazi wako, tunakupenda, jisalimishe, tutakushikilia.
Standard headline wanasemaje? Raila to NASA partners, I owe you nothing. Haya ni mahojiano ya jana, manake wengi wengine kwenye NASA, Musalia, Kalonzo na Weta mara nyingi wamesema ODM is a bully, kwamba walichopewa kidogo cha muungano wa NASA kwamba ODM walikula wakamaliza au wakaficha kama kilikuwepo. Lakini jana kinara wa ODM Raila Odinga akasema peupe, tunachokula ni chetu, hamna cha kupatia ANC, hamna cha kupatia Wiper, hamna cha kupatia Ford Kenya. Mengi yako kwenye ukurasa wa 6 gazeti la The Standard likinukuu hayo mahojiano ya hapo jana. Kwenye gazeti hili ukurasa wa 5 Standard, search for fugitive officer enters day 5. The hunt for Caroline Kangogo, who is suspected to have shot dead a police officer and a businessman, continues yesterday, even as doctors revealed that one of the dead men was felled by a single bullet to the head. Kwamba alipigwa risasi moja tu kichwani na ndio akafa mmoja wa wanaume. So wanasema siku ya 5 hajapatikana. Melody ameangazia, wazazi wanasema mwane tujisalimishe. Hayo ni mengi. Wanahabari na wengineo waendelea kumwomboleza Hilary Ng'weno. Soma haya yote ukurasa wa 2, 3 na 18, makala maalum, msomi na mtu ambaye alitambulika na kuheshimika. Lakini Afrika Kusini, Melody, ukurasa wa 35, aliyekuwa rais wa Afrika Kusini Zuma ndani gerezani, akasema wacheni nihudumi niingie gerezani.
Naam. Alijisalimisha pia. Anafaa kukaa ndani kwa muda gani? Miezi 15.
Amesema niko tayari. Zuma,
Kenya hilo linaweza likatokea.
who is my accuser?
Kenya hilo linaweza likatokea tukamwona kwamba Kenya hapo.
Who is my accuser? Nani? Kenya hakuna mtu aliye na makosa.
Kenya hilo linaweza likatokea, tumuone aliyekuwa kiongozi, si lazima hata rais, hata aliyekuwa tu kiongozi tu.
Ai, ulisikia wapi?
Amejisalimisha, amesema kiukweli hapa nilikosea, niliteleza kidogo, nimekuja kuserve sentence.
Ulisikia wapi? Soma Taifa.